Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumjibu Paul Makonda na kwamba hawawezi wakakimbia mdahalo, lakini wakatoa masharti na vitu ambavyo vinatakiwa kudiskasiwa katika huo mdahalo. Tuliviangalia hapa vitu vitano ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kinajiandaa na maandamano ya amani tarehe 24 walitoa hoja tano ambazo itabidi zihusike katika mdahalo huo. Hatimaye Paul Makonda amewajibu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kutoa hizo hoja tano. Paul Makonda akiwa Zanzibar amesema mmoja akaomba mdahalo ili tujadiliane tena. Amesema wale wenyewe wachague wanahabari wanaowataka, mchague chombo mnachokitaka, mchague mahala mnapopataka, halafu mimi nitaenda tu. Tafsiri yake tumewapa nafasi ya kuchagua mpaka watu wa kuuliza maswali magumu, mepesi, marahisi na hata ya uchokozi. Sasa hayo ndo majibu, anahoji Paul Makonda kwamba hizo hoja tano ambazo wamezizungumza hawa Chadema, anahoji kwamba sasa hayo ndiyo majibu yao. Paul Makonda anasema kwamba masharti yao yanahusiana na mdahalo. Mimi nilichoelewa, wale viongozi wa Chadema ni watu wazima, wana uwezo wa kupima pia. Kwa hiyo wamepima wakaona njia rahisi ya kuchomoka kwenye mdahalo ni ipi, wakaona ndo hiyo. Hiyo ndiyo njia ya kukimbia mdahalo, kwa sababu huwezi kuniambia mimi nikavunje sheria kwa sababu walichokisema katika masharti yao ni kuvunja sheria. Paul Makonda anamaanisha kwamba katika zile hoja tano ambazo Chadema wameziweka kwamba zihusike katika mdahalo ni kuvunja sheria. Paul Makonda anasema sasa kweli wewe chama kinachoongozwa kwa demokrasia, utawala bora chini ya Dr. Samia anayeongoza kuchukua tuzo. Paul Makonda ambaye ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo CCM Taifa amezungumza hayo alipokutana na wanahabari siku ya Jumanne Januari 16, 2024 akiwa Zanzibar. Paul Makonda anaona kama hoja ambazo zimetolewa na Chadema ambazo zihusike katika mdahalo ni kama ni kuvunja sheria, kwa sababu tu nchi ambayo inaongozwa kwa demokrasia chini ya utawala bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna haja gani ya kudiskasi vile vitu ambavyo Chadema wameviweka pale, wakati Paul Makonda anaona kila kitu kipo sawa. Nimejaribu hapa kupitia maoni na kwake anasema kwamba Chadema wamekimbia mdahalo, hawezi kuvunja sheria. Huyu wa kwanza anasema Chadema wanajua hawana hoja tena, maana wanajua mama yuko kazini, ameshafanya kila kitu, hawawezi kukubali mdahalo. Mwingine anasema itabidi Chadema wajiangalie mara mbili mbili. Mwingine hapa anasema kwamba mwambieni Paul Makonda muda walioupata kwenye maviziano umeisha, wenye nchi atarudi nyumbani tarehe 24 Januari. Lakini pia huu mwingine hapa anasema kwamba mambo ya nguruwe kutaka ucheze naye kwenye matope kwake starehe, kwa mwingine uchafu na kinyaa. Chizi kakwapua taulo mkimbize, sasa tuone nani nanga imepaa hapo. CCM wajanja wametanguliza mwezi mchanga mmoja jana, mwingine leo. Mwingine hapa anasema kwamba huyu analeta mambo ya kitoto wakati tupo serious, yaani nadhani Watanzania ni wagumu kuchanganua mambo kama zamani. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza Paul Makonda kwamba Chadema wanakimbia mdahalo na yeye hawezi kuvunja sheria kwa masharti ambayo Chadema wameyatoa na hoja ambazo wamezitoa waweze kuzizungumzia katika mdahalo. Nini maoni yako? Tuachie hapa. Hii ni Mapinduzi Media.